就是
Jamaa anamwambia mshikaji wake Bwana Duan kwamba mimi leo nakwenda kuoa. Nakwenda kuoa. Aisha basi jamangu. Hiyo ndio ripoti kama ndio kondo inafanyika nyumbani.
打什么报告啊？面儿都没。
Wazazi ndio hivyo wametaka, wamemtafutia mchumba.
卫兵，
Siwezi amini kwa kweli, yani acha kabisa. Yani umefanya online dating. We chizi, mimi nimetafutia mchumba online, we mjinga nini?
知道你，你以为全支队不知道啊？好，行行行行行，
Unataka detachment yote wafahamu.
你跟我说什么啊？
Akaambia kwani sasa utafanya siri sasa? Acha detachment yote wajue, kwa utafanya siri ya nini?
哎呀，
Siwezi amini. Nimemtafutia mchumba mtandaoni.
真假的？
Kama yale mademu ya Facebook babu utafurahi.
他们
Akija sura na vile ulivyomwona ni tofauti, utafurahi.
自己说的呀。
Hapa cha ujinga.
什么时候？
Kama nakwambia ukweli.
我是一个有故事的人。
Nasema nilikuwa nafikiria story ya kipuuzi. Kumbe tu jamaa alikuwa ni mawazo tu kwamba anafikiri kwamba anatafutiwa mchumba. Kwa hapendi kutafutiwa mchumba ni hivyo tu, simple. Haya sasa. Okay. Noma sana.
可是队友。
网上，
Sasa watu wacha wafurahi. Kamba amefanya online dating kama mwenyewe. Tulieni.
你什么时候开始网恋？
Sasa unaficha nini sasa?
大家都不知道。
Unaficha nini kwani kutafuta mchumba mtandaoni kuna kosa gani?
好着呢。
Hivi kwa akili zangu naweza tafuta mchumba mtandaoni kweli jamani, mnaamua kunicheka tu.
卫兵啊，段卫兵，
Kama doeng. Mimi najua bwana kila kitu ilivyokuwa pale. Simetafuta mchumba.
你这么一说，全支队能不知？
Ule muda ulikuwa unafikiria sana. Kama vile umekasirika, lakini najua tu kwamba huyu jamaa alikuwa anafikiria nini. Ulikuwa unatafuta mchumba mtandaoni kwisha yenyewe. Jamaa akafikiria, oya. Nikwambie kitu.
支队长知道，你说呢？
Team leader is fahamu kwamba sitamwambia mtu, lakini sasa swala la ndoa utamficha nani? Jamaa anacheka tu, unajua issue itafahamika tu.
能不能你们我弄？
Oya oya, nikwambie kitu, asijue mtoto kama lazima atajua tu. Sasa utadanganya nini sasa?
不可能，你就当不可能啊！哎，
Ila tu ndo itakuwa hivyo bwana, umetisha. Simpata mchumba mtandaoni bwana, sio kazi ndogo.
等着我跟你一起。
Kwenye harusi yenyewe nakwenda pamoja na wewe, sitakuacha.
我见女网友，你给我干嘛去？怎么样？这件合适吗？啊？
Vipi kuhusu inavaa? Jamaa sasa na wenge anasema kwamba anavaa hii sababu anajiandaa kwa ajili ya kwenda kwenye ndoa ya rafiki yake, maana amempata mchumba mtandaoni Facebook huko baba.
女网友，
Ngoma ya Facebook hiyo.
你看看你这副嘴脸，照着
Asasi na maana unashindwa kutulia eh?
笑，也许是个笑话。
Story yote ni uongo nakwambia, kama mimi naamini ni kweli, hakuna cha uongo wala nini. Jamaa sasa anaangalia nguo ipi ambayo akivaa ataonekana smart bwana, ataonekana kijana handsome smart smart naye pia.
你跟踪我，就是想知道我爸爸是谁。
我没有别的意思，我只是觉得你很奇怪。
奇怪，
Sasa baadaye bibi anasema baada ya kulia sana, kulia kwingi, silibidi sasa atulie tu, maana ina namna amelia vya kutosha.
龙头他们虽然嘴上不说，关注你有背景的人。
Sasa hivi kidogo angalau sio mbaya. Yes, angalau sasa hivi sio mbaya bwana.
我一开始真的有这个疑问，你弱不禁风，又是医学硕士，为什么非要跑到特警队来受虐呢？我在想，你肯定家里有背景，希望你走仕途，从特
Na mwingine pia unatakiwa utulie, utulize nafsi yako, uridhike, ya uone kwamba kile kilicho wewe unakipitia basi huwa pia ni sehemu ya maisha.
的是，
Maisha hayawezi kuwa ya furaha kila siku, lazima kuna siku haziendi sawa sawa pia. Ya lazima kuna siku zinaenda ndivyo sivyo.
满意了吗？
Yes, wakati mwingine
我不是这个意思，你爸是，
unaweza usio sawa, wakati mwingine ukawa sawa.
我非要探个究竟。
Ni kawaida ya maisha.
我现在觉得
Usijihuzunishe sana kiasi kwamba mpaka unakosa amani. Sio kitu kizuri sana hicho.
隐私。
这不是什么隐私，只是我不想告诉别人。
对不起，我不是故意知道的。
你知道的也没什么。我为我父亲而骄傲。
还有什么事儿吗？
Basi bibi anasema kwamba ni kweli kabisa, kwa wakati mwingine inabidi aridhike tu, hana ujanja wote, kwa inabidi aridhike tu katika hali ya namna yote, maana yote ni maisha, ya yote mapito, lazima uyapitie mapito.
我从小到大都不会被人拿着，这又不是什么见不得人的事儿。我只是不想让你们知道，不想让他们知道。
Anasema kila kitu nilichokiandika katika kitabu changu, si nilikuwa naamini kwamba siku moja baba yangu angelijua kila kitu yani kuhusu mimi, kwamba naye pia anajua kufahamu kwamba nishakuwa mwanajeshi.
我是因为
理解，所以我不会告诉别人。
我知道了。
Ambaye lakini kwa kuwa bado uko hai, hata watoto wako pia wanaweza kuisoma diary yako nzuri uliyokwisha andika, wakajua kwamba mama alikuwaga hivi, alikuwa mwanajeshi mmoja bora sana kazini kwake, alifanya kazi kwa bidii.
孤独而脆弱的女孩，
Mimi naamini kila kitu huwa kinaenda na maana na wakati pia.
隐藏着巨大的伤痛，这种伤痛让你无法承受。
Unachokiandaa leo kwamba si kwamba hakitaenda kwa watu wengine, kitaenda kwa watu wengine, hata kama watoto wako watasoma diary yako, wataelewa mapito uliyopitia, kwamba watoto wako watajua kwamba ulimpoteza baba kwa maana babu yao.
这种外壳，
Sasa jinsi alivyozungumza na binti Taojing, Taojing alielewa kwamba ni kweli sahihi, kuna mapito katika maisha,
你在我面前就剩
na mapito ya maisha inawezekana kuna huzuni, inawezekana yani kukawa kuna wakati mgumu, kuna wakati wa kilio, kuna wakati wa kufurahi.
何苗，
Yote pia ni sehemu ya maisha. Alizungumza sana na mwamba mtaalamu himi yao Aisha.
所以我早就起身，或者请你起身了。
Anasema unakumbuka ile siku msituni kabla tujawini pale, kabla tujapoteza mchezo mzima, maana sasa ni miezi kama miwili imepita. Nakumbuka ile siku nilikuambia kwamba nahitaji kuondoka, kwa nishauri kitu kimoja kwamba napaswa kubaki.
如果没有别的事儿，
Nilichagua kuondoka kabisa jeshini, lakini ukanizuia nibaki. Hichi tu pekee kinamfanya binti kujiamini kweli kabisa kwamba ni sahihi katika kufuata mawazo yake. Okay, kumbuka bado niseme 40 na hii ndio ilikuwa ni episode ya mwisho kwenye season 1. Jamaa anataka kuondoka, kamba subiri. Aligeuka nyuma.
你又有什么事儿？
Una kingine?
我喜欢你。
Nakupenda. Mtaalamu alimwambia binti anampenda leo live, hajamficha.
你发烧了？
Hivyo umechanganyikiwa, umechizi, umesema nini?
不会喜欢我的吗？
Hujawahi kunipenda leo unanitambikiaje unanipenda kama nilishachanganyikiwa kabla. Wakati tu wa kukuambia nakupenda ulikuwa hujafika, kwa sasa ndo rasmi nakuambia nakupenda.
可是
Lakini
我不喜欢你啊，
mimi sikupendi.
我知道，
Najua unipendi.
你原来那么对我是一种伪装，你知道我不会喜欢你的。
Unipendi lakini unanifikiria kila wakati kama wewe unanichanganya.
看穿了这层伪装，
Unipendi lakini nakuwepo wakati unavyokuwa na huzuni, kwa hivyo
你就是我喜欢的人。
mimi nimempata mtu nimpendaye.
是吗？
Wewe umeandika mashairi unanisomea kama sio nimeandika mashairi.
听话，
Nazungumza kutoka moyoni mwangu. Taojing, mimi nakupenda.
欢，
别说这些好吗？
Akaambia naomba usiniambie mambo. Mimi sihitaji mahusiano.
我知道你心中的伤痕。
Najua maumivu yalikuwepo ndani ya moyo wako.
我去，
Lakini mwisho siku utaolewa tu. Kama nitaolewa ndio, lakini mbona unazungumzia habari za ndoa sasa hivi wakati bado mapema? Kama ndio najua. Point yako nipe, kama sihitaji mahusiano kweli kabisa. Sasa nitasubiri kama sio sasa hivi, kabla wakati hujafika nitasubiri tu siku moja. Na mimi utaniambia kwamba ndio sasa umenikubalia.
下去，
Lakini naamini nitasubiria. I will keep waiting.
我会珍惜你，
Mpaka siku utakaponipenda pia nawe.
宠着你，
Naomba andaa hiyo siku kwa ajili yangu. Taojing,
总有一天，你会被我打动。
siku moja utakuwa nami.
Hiyo ilikuwa ni katika sehemu ya 40. Hiyo ni mwisho wa season 1. Tunasubiri mwanzo wa season 2 itakuwaje? Je, mahusiano yao yatakubalika? Vipi kuhusiana na babake na mwamba Hongfeng? Mi pia najiuliza maswali mengi yapa nakuja kaa kijanja katika season 2 inayokuja kitu na kita SWAT.